Mikutano yetu jana kwa salama na amani, tukaweza kutawanyika. Lakini kabla kutawanyika, tulimuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atuwezeshe kwa mapenzi yake na kwa neema zake leo tuweze kuamka salama na tukutane tena katika hadhara hii. Na kwa mapenzi yake na kwa neema zake ametuwezesha masaa haya tungali wazima, afya njema. Kwa hiyo tuna haki ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Maana yake sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote. Ndugu zangu, baada ya maneno hayo machache, mbele yangu nina maswali matatu. La kwanza ambalo nitalifanya kuwa la mwisho, muulizaji anauliza, anasema yeye amehudhuria mihadhara hii, mikutano hii toka ilipoanza, na sasa yupo katika hali ya kumpelekea yeye kumpa Bwana Yesu maisha yake, ikiwezekana hata kama kubatizwa abatizwe. Lakini anasema alipofikisha taarifa nyumbani, wazazi wake wamemkataza. Anauliza, je, afanye nini ili Jumamosi hii awe miongoni mwa watu ambao watakaokwenda kubatizwa? Afanye nini? Hili nimelisoma kuwa la kwanza, lakini nitalifanya kuwa la mwisho kwa sababu nimetamka na maswali matatu. La pili, muulizaji ameuliza udhu maana yake nini? Je, Wakristo mna udhu? Haya, ili nitakwenda kulisemea. Na la mwisho, muulizaji ameuliza, amesema, anasema kila anayezaliwa anazaliwa Muislamu. Sasa iweje Wakristo mpatikane na hali kila anayezaliwa anakuwa Muislamu? Akatoa Qur'ani sura 30 aya ya 30. Sasa mkononi nina maswali matatu. Tuanze la udhu. Udhu ni neno ambalo lina rafidhi ya Kiarabu, tafsiri yake au maana yake utakaso wa maisha ya kiroho. Utakaso wa maisha ya kiroho ndio ambao wenzetu wanasema udhu, ambapo mtu hawezi kufanya ibada ya swala ima nyingine yote, lakini kwanza lazima achukue udhu. Ndio anauliza Wakristo, mnachukua udhu? Udhu unachukuliwa vipi? Mtu anapokusudia kwenda kuswali, ananawa mikono yake, viganja vyake vili vya mikono, na wakati anaponawa anaambatanisha na maneno, anasema nawaitu rafa alhadathi, nawaitu, nanuia rafa alhadathi, kuondoa uchafu. Ananawa mikono yake. Baada ya hapo anakuja ananawa uso kwa maneno hayo hayo, anasukutua kwa maneno hayo hayo, anapandisha maji puani kwa maneno hayo hayo, anapandisha maji kichwani kwa maneno hayo hayo, anapandisha masikioni, mkono wa kulia, mkono wa kushoto, mguu wa kulia, mguu wa kushoto.
Sasa hapo anakuwa ametakasika, amekuwa na udhu, na kwa sababu tayari amekuwa na udhu, basi inahalalika kwake yeye kufanya ibada ya swala. Lakini usipopitia katika taratibu hizo, wewe unakuwa hujakamata udhu na wala huwezi ukaabudu ibada ya swala kwa sababu hauna udhu. Huo ndio udhu. Sasa Mkristo, swali limetujia, Wakristo mna udhu? Ni kweli tunao. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Udhu tunao. Udhu tunao katika mazingira gani? Wenzetu, udhu unakuja katika masala ya kimwili. Unaponawa uso unanuia nawaitu rafa alhadath, nanuia kuondoa uchafu labda niliona kwa macho yangu. Anatia maji masikioni, anaondoa uchafu aliyousikia kwa masikio yake, au dhambi aliyesikia kwa masikio yake, na kutia maji kichwani na kadhalika. Sasa Mkristo tunasema yeye tayari ana udhu. Kwa sababu gani Mkristo ana udhu? Udhu wake ni upi? Udhu wa Mkristo unapatikana wapi, msomaji?
Nipo.
Yohana sura ya 4 aya 24. Hapo ndio kuna udhu hapo. Kama Mkristo hujatia udhu, katie udhu. Aya hiyo hapo.
Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho, Mungu ni roho,
Naam. Rudia tena. Naam. Mungu ni roho,
nao wamwabuduo yeye
na wamwabudio yeye.
imewapasa wamwabudu katika roho na kweli.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ndio udhu wa Mkristo, anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa leo yule ambaye hajabahatika kuwa Mkristo, naye siwezi kumlaumu, yeye anaosha viungo vya mwili. Sisi tunatakasa maisha ya kiroho. Kwa sababu gani? Mungu ni roho, na huyu ambaye anayetakasa viungo vya mwili usimlaumu, nami simlaumu. Kwa sababu gani simlaumu? Qurani 17:85. Anapaswa atie udhu kutakasa viungo vya mwili. We Mkristo unapaswa kutia udhu kutakasa nafsi yako. Isome hiyo 85 Qurani.
17:85 inasema, na wanakuuliza habari ya
Naam. Mungu ni roho, anapaswa aabudiwe katika roho. Mtume Muhammad alifuatwa na watu wake akaulizwa. Sasa hapo anaulizwa, anasema yasalunaka ani roho, na wanakuuliza habari ya mambo ya roho. Muhammad akajibu vipi? Isome.
sema Muhammad, roho ni jambo linalohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu
Sema Muhammad. Naam. Tupe habari. Sawa kabisa. Nanyi, ina maana aliposema nanyi anawakusudia waumini wafuasi. Nanyi hamkupewa katika elimu. Twende.
ila ujuzi kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Naam. Twende. Basi. Sasa huyu lazima ataosha macho, kwani dhambi inakaa machoni. Ataosha masikio, dhambi inakaa masikioni. Atatia maji puani, dhambi inakaa puani. Ngoja nikupeni kisa hiki. Hapo msikitini kwetu hapo kwa Magurumbasi miaka ya nyuma, bwana mmoja alikuwa anatawadha, bahati mbaya alikuwa na mafua, kapandisha maji puani, alivyoyatoa yale maji, subhanallah, ilikuwa hatari, zikatoka na kamasi zikamrukia jirani. Jamaa kachachamaa, anasema ona nikemea kamasi unioe bana, nilikuwa natia uso bana, nisamee. Asema a, hapa tutafundishana. Jamaa anafungua vifungo vya shati, wenzako anamwambia bwana, hapa mahali pa ibada mswalie Mtume. Anasema kwani Mtume anakwenda wapi? Mimi namuonyesha huyu alafu namswalia Mtume. Ilikuwa kizaazaa pale.
Nini? Mambo ya kuungaunga. Kwa hiyo Mkristo udhu wake anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Huyu ambaye si Mkristo udhu wake lazima sasa aoshe macho, aoshe viungo, aoshe nini. Lakini ukisoma Yeremia 25:5 anasema hata utakapojiosha na magadi ukajipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo wito wangu leo, takaseni nafsi, takaseni nafsi, lakini si kuutakasa mwili kwa ukali, kwa maana mwili una sehemu yake uwe nadhifu, lakini useme sasa mimi ndio tayari hapa kila kitu. Mtu anaudhu, hata jirani yake anataka kumsalimia, kumshika mkono hataki. Hai, siku hizi utasema corona, lakini miaka ya nyuma ilikuwa hivyo, akiwa na udhu hata mkono hatoi. Na yani hatoi, anajua ukimpa mkono umetengua udhu. Sasa utakuwa ni wa kiroho, huo ni wa kimwili, lakini wa kiroho anapaswa abudiwe katika roho na kweli. Kwa hiyo Kristo tuna udhu kwa sababu udhu wetu kwanza wa expire, alafu ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nende la pili. La pili limeulizwa swali limetokana na Qur'ani sura 30 aya 30. Hebu isome kwanza, alafu tushereheshe swali.
Aya. 30
30 30 Qur'an.
30 30 inasema,
Naam. Baada hapo nitakuwa na swali la mwisho.
basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Naam. Katika dini iliyo sawa sawa.
ndiyo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu wake, yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Naam. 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 Dini hii ya Kiislamu. Naam. Naam.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Sawa. Basi. Sasa aya hii inasema kila anayezaliwa automatically anakuwa Muislamu. Sasa akishapata umri sasa wazazi wake wanaweza wakambatiza, wakamtoa katika Uislamu na kumpeleka katika Ukristo. Wanaweza wakafuata taratibu za Kiyahudi, wakamtoa katika Uislamu wakampeleka Uyahudi, au wakamtoa katika Uislamu wakampeleka Uhindi, lakini automatically siku anazaliwa anakuwa Muislamu. Sasa nasema kama kila anayezaliwa anakuwa Muislamu, sasa iweje leo kukawepo na Ukristo, ukawepo dini inaitwa Ukristo, imetoka wapi? Ni swali zuri, swali zuri ndugu zangu. Nataka aya hii tuitafakari kwa uzuri sana. Aliposema kuwa swali linasema kuwa mmeumbiwa katika maumbile ya dini hii ya Kiislamu. Je, dini ni umbo? Dini si imani? Unahubiriwa, unaamini, si umbo. Kwa hiyo moja kwa moja mtoto anapozaliwa kwa mujibu wa imani ya Kikristo, mama amebeba mimba akazaliwa mtoto, yule mtoto anakuwa kwa mujibu wa Biblia anakuwa hana dini ya aina yeyote. Amezaliwa mtoto ni mtoto tu. Sasa atakapoendelea kukua, wazazi wake ndiyo wanalazimika kumfundisha. Atakapopata akili yeye mwenyewe sasa ndiyo anaweza akaamua, sasa nimeelewa niwe Mkristo, anabatizwa. Nimeelewa niwe Muislamu, anasilimu. Lakini usidhani Mkristo anazaa Mkristo au mchungaji anazaa mtoto wa mchungaji. Mchungaji Mkristo anazaa mtoto. Huyu mtoto ni mtoto, atakapofundishwa atalelewa, atakuwa akipata akili, sasa ana haki ya kufanya maamuzi yeye mwenyewe. Lakini ukisema kila anayezaliwa Muislamu, je, Farao na Muislamu? Anayezaliwa Muislamu, wangapi ambao wamepita? Je, wao pia ni waumini? Huku ni kutokuelewa, Sasa najaribu kwenda kwa haraka kwa sababu leo tuna dharura. Leo dharura leo. Sasa msomaji, nataka tuende swali la mwisho. Swali la mwisho ni muhimu sana, nami nimelifanya kwa la mwisho kwa makusudi. Muulizaji anauliza, anasema yeye amehudhuria mikutano hii, amesikia, ameelewa, na sasa yuko tayari katika orodha ya wale waliokwenda kubatizwa. Hebu mpeni amina kwanza.
Amen.
Anasema lakini taarifa zilipofika kwa wazazi wake wamemkataza. Sasa je, afanye kitu gani? Huyu ninamshukuru kwa sababu amejitoa kiunaga ubaga hadharani. Wewe ubarikiwe sana. Lakini ninaamini wako wengine wana matatizo kama hayo, labda dada amejitoa au kijana amejitoa, mke wa mtu amejitoa, lakini mwanamume anasema wallahi nakuapia, kama utakwenda kwa Sabato ukabatizwa ukachukuliwa ndani ya maji ndumbwi, ushatoka msabato. Ukipewa cheti chako cha ubatizo, hiyo ndio taraka ya kuondokea nyumbani, nisikuone tena hapa kwangu. Huyu mama anayumba, hajui angukie wapi. Kijana pia labda ni mwanafunzi tegemezi, kashaambiwa ukienda ndumbwi umetoka msabato, hapa nyumbani kwangu usije. Kijana anayumba, je, afanye kitu gani? Sasa hapa nina kama dakika 35, majibu yatakaa sawa. Ni kweli inashangaza sana, lakini majibu ya msingi tuangalie maandiko matakatifu yanasema nini. Huyu baba au mama au mke au bosi wako kazini anapochukua nafasi ya kukukataza, je, yeye kama yeye anaweza kukusaidia msaada siku ya mwisho? Kama anaweza, wito wangu kwako, kama anaweza, usijitoe, ogopa, atabeba mizigo yako. Lakini kama hawezi, leo kubali kufanya maamuzi na Mungu atakusaidia. Na hayo siyasemi mimi, msomaji.
Nipo.
We msomaji, Ezekieli 20:18-20.
Nipo. Ezekiel, kitabu cha nabii Ezekiel, Ezekiel
Naam, 18:20
20:18 inasema,
inasemaje? Naam,
kisha nikawaambia.
unasoma ngapi ngapi?
20:18.
Mimi nikwambia Ezekieli 18:20.
Okay. 18:20 nabii Ezekiel anasema roho itendayo dhambi, roho itendayo dhambi
Naam, rudia tena. Roho itendayo dhambi.
ndiyo itakayokufa.
Twende msomaji.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake.
Wewe mwana, baba amekukataza, amesema Mwembe Yanga pale kuna mahubiri, mwisho wanatoa wito, sijui watu wajitoe, watu wabatizwe, sisi ukoo wetu ni mashehe, sisi ukoo wetu dhehebu fulani, usijitoe. Mungu anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Rudia tena baba.
Biblia inasema
Naam, anza haya nzima.
roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Sawa, tupe habari.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe.
Endelea, maliza.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Naam, ndiyo, sawa. Basi maandiko yanajibainisha bayana, roho itendayo dhambi hiyo ndio itakayokufa. Baba hawezi kuchukua dhambi zako, Wala wewe baba, hata mwanao umpende vipi, huwezi kuchukua dhambi zako. Dhambi zako atazichukua nani? Sasa dhambi ni wasi wa sheria, na dhambi ni chanzo cha kumwingiza mtu katika moto wa jehanamu. Sasa kama baba yako atasema mwanangu usijitoe pale kwa Sabato, ile siku ya hukumu wewe ukihukumiwa kwenda motoni, mimi mbinguni, mimi motoni nitakwenda badala yako, anaweza? Hawezi. Sasa kama hawezi, wewe tafakari upya katazo lake nyumbani. Hii ni Biblia. Sasa mbali na kitabu cha Ezekieli, Paulo alipokuja alisemaje? Huyu namuita profesa.
Tukufu wa daraja.
Na duniani hapa maprofesa walikuwa wawili tu, mimi na Paulo. Basi profesa mwenzangu huyu. We msomaji, Galatia 6:5 profesa.
Nipo. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 aya ile ya 5, mtukufu wa daraja anasema,
Na anasemaje? Naam.
maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Naam. Naam. Umesikia maneno hiyo? Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. We zigo hilo la kwako, zigo hilo baba yako asikudanganye, mwanangu usijitoe, ukijitoa pale utatuletea aibu katika ukoo. Mfano mimi nilivyoamini ilikuwa shida. Mimi Mzaramu bwana, Mzaramu, mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, kijiji cha Mlingotini. Mzee Omari anasema ushapata kuona Mzaramu kawa Mkristo, sasa utatutia aibu, uso wetu tutaweka wapi? Utauweka wapi? Si uhamishe basi upeleke mgongoni, utauweka wapi sasa? Mimi ndo tayari, utauweka wapi? Sasa matatizo yatajitokeza, lakini Biblia inasema kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu, leo usitishike kusema fulani kanikataza, fulani kanikataza. Huwezi akabeba furushi lako. Ngoja nikupe kisa hiki. Miaka ya nyuma tulihubiri mahala fulani, mkutano ulikuwa mkubwa kabisa, lakini palikuwa na maeneo ya Dodoma, palikuwa karibu na uwanja wa mpira. Kuna mama mmoja amefiwa na mwanawe wa pekee. Majirani wakakusanyika, vijana na kadhalika, wakaenda kufanya mazishi. Sasa na siku hiyo ndio ilikuwa siku ya hatari. Simba na Yanga wanacheza uwanja wa Dodoma pale mjini. Watu wana tiketi mfukoni. Makaburini mama kaanza balaa. Anasema, Mungu umemchukua mwanangu, kwa nini usiniue mimi? Leo mwanangu anazikwa, nani atanisaidia? Mimi sikubali mwanangu azikwe peke yake, nataka mtusikie wote mimi na mwanangu, haiwezekani nitabaki na nani? Mama anamwambia, we mama, una shida gani? Mama kaacha chama, ndumbwi kaingia ndani ya kaburi, jeneza limelala hapa, naye anasema nifukie. Wanamwambia, mama, unatuchelewesha bwana, tuna tiketi zetu. Wakati wote pale filimbi mpira unaanza, anisikeni mimi, nitamwachana nani? Mtaniachana nani? Sasa vijana wakasema, we mama unasemaje? Mama anang'ang'ania. Vijana wakasema asitucheleweshe, tuzike wote wawili tukaangalie mpira, watu tuna tiketi zetu mfukoni. Wakaanza kuchukua majembe, wanafikia jembe la kwanza ta. Mama analalamika, tuzikeni, mimi nitabaki na nani? La pili, mama analalamika. La tatu, la nne, kufika la tano mama kaluka kama kangatwa na nge. Anasema mimi natania tu, mnataka kunisika wote, tukifa. Mama kaka pembeni, tukazika, tukatawanyika, kuonyesha kuwa hakuna mtu ambaye hata ukimpenda vipi baba yako, hata ukimpenda vipi mama yako, hata ukimpenda vipi mtoto wako wa pekee, lakini kwa namna yeyote hamwezi mkazikwa kwenye kaburi moja. Hamwezi. Lazima yeye atazikwa kivyake na wewe kivyako. Ndivyo ilivyo maisha ya mbinguni. Mwanao hata umpende vipi, kahukumiwa wa motoni, wewe huwezi kumsaidia. Kama unataka kumsaidia mtoto wako, sasa hivi anza harakati, Mfundishe aliyokuwa mema ayafate, mkataze aliyokuwa mabaya ayaepuke. Hapo unamwandaa. Lakini sasa sio mtu anataka kujitoa, anasema ukijitoa tutakufuta katika ukoo, ukijitoa kwenda kubatizwa hatuko pamoja na wewe. Je, nyinyi mnaomkataza mna mbingu ya kumpa? Nyinyi wenyewe mna mbingu yenu? Jioni ya leo nakutia moyo rafiki yangu, maamuzi yako ni thabiti. Ubatizwa Jumamosi, batizwa na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni Biblia. Je, Qur'ani inasemaje? Qur'ani inasemaje? Tukio kama hilo, hata shekhe ampende vipi mwanafunzi wake madarasa, anaweza kumuokoa? Qur'ani ngapi? Subiri niitafute kwanza. Qur'ani angalia 17:15, isome 15.
17:15 inasema,
Inaitwa Surat Bani Israil. Anasemaje?
anayeongoka
Rudia tena. Anayeongoka,
basi anaongoka kwa maslahi ya nafsi yake mwenyewe,
umeiona hiyo? Waman yahtada falinafsihi, anayeongoka anaongoka kwa maslahi ya nafsi yake yeye mwenyewe, sio kuongoka kwako eti baba apate lifti aende mbinguni kupitia mgongo wako. Hakuna. Ukiongoka wewe unanusuru nafsi yako. Twende msomaji.
Na anayepotea
Na anayepotea
basi anapotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe, wala hatabeba mbebaji, wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine.
kwa sababu gani? Maliza, rudia tena. Nini? Basi kama Galatia ile 6:5 na hapa Qur'ani 17:15 imejirudia tena, anasema wala taziru waziratan wizra ukhra, wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine. Ina maana kila mtu atakufa na zigo lake. Sasa wewe katika siku ya leo usiogope, maadamu umeamua kufanya maamuzi, jitoe. Unawaona ndani ya kanisa hawa, usidhani wote wamezaliwa kwenye kanisa hili. Kila mmoja ametoka kwenye maeneo mbalimbali, wengine kwenye pombe, wengine kwenye ulevi, wengine kwenye madini mbalimbali, wengine kwenye kubusu misalaba, wengine kwenye kupigia magoti misalaba, wengine katika mambo mbalimbali. Na huko walikuwa wakiaminiwa, waliwekewa vikwazo vya hatari, lakini wakasema tunakwenda, Mungu atakuwa pamoja nasi. Na leo tunao ndani ya kanisa. Kitu gani kitakachokufanya wewe ubatizo wa siku ya Jumamosi ushindwe kubatiza? Kipi? Kitu gani? Jitoe rafiki yangu. Huyo baba yeye anasema, mama anasema, lakini hana mbingu ya kukupatia. Labda maneno hayo tuendelee tena kuuliza Biblia, kwa sababu katika Biblia kila kitu kimeelezwa, na watu wanaweza wakawa mtu akazaliwa pacha na ndugu yake, kurwa na doto, au amefatana kuachiana ziwa. Kijana mdogo anataka kubatizwa, kijana mkubwa anamwambia mdogo wangu, kweli unakwenda kubatizwa unaniacha? Sasa mimi ukaenda kubatizwa, udugu wewe na mimi kuanzia leo basi. Watu wanakata tamaa. Je, Biblia inasemaje? Inasemaje? Zaburi soma 47:9. 9 anasema
47:9 Zaburi inasema
naam, 47:9
47:9, binti za wafalme wao miongoni mwa akina bibi.
naam. Sawa. Wewe kina bibi nani sasa? Au kina bibi Mnyamwezi? 49:7.
Hapo sawa.
Wewe kina bibi tena hapo.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake.
Rudia tena.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake.
Wale wanaotumia nafasi zao za udugu, kwa ndugu yangu unakwenda, ukenda udugu umekatika. Kaka unakwenda, ukenda udugu umekatika. Anasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Kwa sababu gani?
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia ya nafsi zao
Na twende, maana fidia nafsi zao ina gharama.
ina gharama.
Yesu ameshagharamia pale msalabani, amesulubiwa akiwa uchi, nusu uchi, amesulubiwa, amegharamia. Sasa wewe unasema ndugu yangu ukenda basi wewe udugu umekwisha. Mwambie na wishe. Wishe. Biblia inatuambia hapa bayana, hauwezi, yani kwa namna yeyote huwezi ukampa Mungu rushwa. Kusema basi ndugu yangu kweli anakwenda motoni, Mungu shika fungu ili hapa aingie. Mungu apokee rushwa. Yeye mwenyewe kwanza kashakataza rushwa miaka mingi. Ukisoma Kutoka ngapi ile? Hebu tuisome kama ipo karibu. 23:8 Kutoka inasemaje?
23
8 Kutoka 8.
23:8 Kutoka inasema,
Na inasemaje?
nawe usipokee rushwa,
Mungu anasema nawe usipokee rushwa.
kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao.
Naam. Basi natosha. Sasa kama Mungu mwenyewe anakataza rushwa, napo anasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake au kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Sasa utampa rushwa Mungu ili ndugu yako apite getini aurithi uzima wa milele? Haiwezekani. Ukihitaji ndugu yako aurithi uzima wa milele, wakati ndio huo. Kwa hiyo wito wangu katika siku ya leo, kubalini kufanya maamuzi. Wewe mwanamke unasema mume amekukataza, jitoe, Mungu atakufungulia milango. Wewe kijana unasema baba kanikataza, shule itakuwaje? Jitoe. Tumeshuhudia watu wakisoma kiajabu ajabu na wamemaliza na wamesoma kwa raha. Hata kama wangesomeshwa na wazazi wao wasingefikia katika level ambao wamefikia. Mungu aliwasimamia, lakini kwanza waliamua kujitoa. Wito wa leo, kubali kujitoa na Mungu atakusaidia. Labda nimalizie kwa kina mama hawa. Kina mama hawa ni mama zetu, wametulea, wametuweka tumboni, wametulea, wametunyonyesha. Lakini shetani anapomtumia mwanamke anamtumia vibaya sana, na hapo ndio vijana wengi kabisa na mabinti wengi kabisa wanapoogopa kufanya maamuzi. Kijana kashaandikishwa jina hapa tayari, tarehe yake anasubiri tarehe ya ubatizo. Taarifa zikifika nyumbani, mama anasimama mbele ya kijana, anamwonyesha kidole hiki, Waislamu anaita kidole cha shahada. Alafu kidole hiki anaonyesha tumbo lake, anamwambia wewe, wewe mwanangu, wewe, nimesikia ujinga wako, nimesikia upuuzi wako, unataka kujitoa kwa Wasabato wewe. Sasa nakuambia kama hujakaa katika tumbo hili. Sasa anapofanya hivi anaonyesha tumbo lake. Kama hujakaa katika tumbo hili na kama hujanyonya matiti haya, nenda. Kijana anasema sasa tena hapa mama ananipa radhi, nikienda kweli nitafanikiwa maisha yangu ya kidunia, nikienda kweli. Wako vijana wengi. Binti mmoja alikuwa anaitwa Mary. Huyu binti alisikia maneno yote mazuri kama haya, lakini ulipofika wakati wa wito, taarifa zilipofika nyumbani, mama akamwonyesha kidole, kamwambia wewe kama hujakaa tumboni nenda kabatizwe. Binti akaogopa. Tunapozungumza sasa hivi amekuwa ni changudoa wa kujiuza Buguruni mahala pale sokoni pale anajiuza, baada ya wazazi wake kumwekea mikwala. Lakini kama angeamini ndani ya kanisa yasingemfika hayo. Kwa wakati fulani wazazi wanakataa neema ya Mwenyezi Mungu, kisha wanapokea mabalaa. Sasa atasema kama hujakaa katika tumbo hili, kama hujanyonya matiti haya, nenda. Rafiki yangu, nakutia moyo, usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wala usimkatai kwa sababu ni mama yako. Huyo ni mama yako, amekuzaa. Lazima ukae nao kwa wema duniani. Vitabu vinatuambia hivyo. Ukae naye kwa wema na umpe haki zote kama mama, Lakini katika jambo ambalo wewe anakulazimisha uliamini, hauna elimu nalo, hilo usimkubalie. Kivipi usimkubalie? Msomaji, 12:46 Mathayo.
Nipo 12
46 Mathayo inasemaje? 12:46 Mathayo. Vijana,
12:46 Mathayo inasema, alipokuwa katika kusema na mkutano,
naam, Yesu anafundisha makutano kama hivi. Tupe habari.
tazama mama yake na ndugu zake
Mama yake mzazi na ndugu zake, sawa?
walikuwa wakisimama nje, wataka kusema naye.
Naam, wataka kusema naye. Tupe habari.
Mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe.
Naam, tupe habari.
Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari,
Yesu akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, alimwambia nini?
mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani?
Mama yangu ni nani? Sawa.
Akawaonyeshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu.
Naam. Akasema naam. Endelea.
Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu
Yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu, sawa, huyo ndiye ndugu yangu na umbo langu.
aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni familia inajiandaa kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo moja kwa moja, wamama mnanisikia majumbani, msitumie nafasi zenu za kutuweka katika matumbo yenu iwe sababu ya kwenda motoni. Mtupe uhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtupe uhuru. Tumesikia, tumeelewa, tumeamini. Tunapokwenda kubatizwa, nyinyi kazi yenu tuweni baraka. Na kijana nakuambia katika hilo, mama yako akasimama kidete akakutisha maneno kama hayo, leo nakwambia usiogope. Kivipi usiogope? Msomaji, we msomaji, Qur'ani 31:14 inaitwa Surati Luqman.
Nipo. Nipo. 31:14 inasema,
Na 31:14 Surati Luqman anasemaje?
na tumemuhusia mwanadamu
Tumemuhusia mwanadamu
kuwafanyia hisani wazazi wake.
awafanyie we hisani wazazi, yani usigombane nao, usiwachukie, usiwatukane, hao ni wazazi wako. Anasema tumemuhusia mwanadamu awafanyie hisani wazazi wake wawili. Kwa sababu gani?
Mama yake amechukua mimba yake
Mama yako ulikaa kwake katika tumbo lake,
kwa udhaifu wa juu ya udhaifu, na kuwaonyesha na kumnyonyesha na kuja kumwachisha kunyonya katika miaka miwili, ya kwamba unishukuru mimi
twende. Naam, sawa. Tupe habari ya kwamba Mungu anasema unishukuru mimi na wazazi wako washukuru.
na wazazi wako,
Tupe habari.
marejeo yenu ni kwangu.
Naam, endelea sasa.
15.
Inasemaje?
Wazazi
Sasa hapo ndo kwenye pointi hapo. Rudia tena.
wako
Hao wazazi wako wawili hao,
wakikushurutisha kunishirikisha na yule ambaye hana elimu nayo,
naam, yani wakakulazimisha kuabudu kitu ambacho si Mwenyezi Mungu, wakakulazimisha. Anasemaje?
usiwatii,
Usiwakubalie. Lakini naam,
lakini kaa nao kwa wema hapa duniani, maadamu ni wazazi wako.
sawa, basi natosha. Kaa nao kwa wema duniani, hao ni wazazi wako, lakini katika makatazo yao usiwakubalie, wala siseme nitakupa laana. Unakwenda nimekwambia usende, umeenda, nitakupa laana, haikupati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano, Bwana asifiwe. Ngoja nikupeni kisa hiki. Wakati mimi nimejitoa kubatizwa, taarifa zikawafikia msikitini kwetu pale mashekhe. Taarifa kufika kwa mashekhe kwa haraka zikafika Bagamoyo kwa mzee Omari. Taarifa zilikwenda kwa haraka kama moto wa majani makavu. Kweli mzee Omari akaja akasikia Nasikia Yahaya tayari. Sasa ikawa katika bracket jambo limefunikwa, haielezwi tayari nini. Mama anasema na mimi nasikia tayari, na wazee wa msikiti wanasema tayari. Sasa ikabidi mzee anite, ngoja nikwambie, wewe ni wasema uko tayari kujitoa, unaogopa laana. Sikiliza. Mzee Omari akanita, nimesikia kijana wangu tayari kuwa umekuwa misheni. Wale wazee wa kizamani Ukristo wanautambua kwa jina la nini? La wamisheni. Umeenda dini ya kimisheni, yani ya Kikristo. Je, hizi taarifa ni za kweli? Kilikuwa kikao kizuri, nilikipenda. Nikamwambia ni kweli. Akanambia, mwanangu, niambie kitu gani kimekusukuma mpaka uende huko? Kipindi hicho nilikuwa bado sijaoa, bado nilikuwa ningali kijana mdogo. Akasema kama unahitaji binti wa kuoa pale unapofundisha pale madrasa, labda ukataka uoe alafu binti akakukataa, utuambie, mimi na wazee wenzangu tutakwenda kwa wazazi wa huyo binti, utaoa bure bila mahari, tuambie. Na kama viposhoposho tunavyokupa vidogo utuambie. Lakini swala zima la wewe kwenda huko, kwanza utatia dosari imani yetu, utatia dosari katika familia. Yani mimi baada ya kuitwa Baba Yahya leo niitwe Baba Yohana, wapi na wapi? Sasa alisema maneno magumu kidogo na akili ikanitetemeka, lakini misimamo yangu kidogo ilikuwa migumu. Mzee akapeleka taarifa msikitini kuwa kijana nimemwambia amegoma. Kugoma bwana, wazee wa msikiti wakachachamaa, magurumbasi hapo, kina Shiali Makusi, kina Sheikh Chande, kina Sheikh Mwinyi, hapo magurumbasi hapo. Wakafika nyumbani wakakuta sasa tuko wote sasa. Mzee akapeleka taarifa, wakaja mara ya pili sasa timu na mama yuko pale biashara. Baada ya mazungumzo mawili matatu, wanasema sisi tumekuja utuambie, utaendelea na misimamo yako katika dini ya kimisheni ama utaghairi, utarudi tena kule madarasa kufundisha Al-Karim madarasa Islamia, utarudi kule kwa Sheikh Ismail ama itakuwaje? Sasa misimamo yangu ikabakia kuwa pale pale, na hapo sijabatizwa, kwa sababu kanisa hili unajitoa leo, unaandikishwa ubatizo Jumamosi kama hapo washaandikishwa wengine, lakini bado na mimi ndivyo alivyokuwa. Sasa sijabatizwa na nyumbani kishanuka tayari, na kipindi hicho nataka kuomba siwezi, nitaomba kwa kivipi sasa? Nikawaambia wale walioniongoza kina mzee Sifa Hango, kina Profesa Msafiri pale Mwenge, haya wakina Ibunga Edward Detu Mango Buregi, kina Grace Karenge, kina mzee Enoch Mpenzwa, ndio wasi ambao walinishika mkono miaka hiyo. Wakawa wanaomba. Wakati wanaendelea kuomba, nasubiri tarehe ya ubatizo, nyumbani kimewaka. Sasa ikafika mahali nitoe maamuzi, ndio au la. Nikawaambia mimi nimeenda na kwa mafundisho ambayo niliyokuwa nimeyapata huko, kwa namna yeyote siwezi kurudi au kuiacha imani ambayo tayari nimekushajua thamani yake ni nini. Mzee Omari alikasirika sana, na baada ya kukasirika akasema maneno mazito ambayo hata mimi yaliniyumbisha, mpaka mke wake Biashura analia, anamwambia Mzee Omari, mbona unakwenda mbali? Mara ya kwanza aliungana naye, mama ni mama bwana, wa mama jipeni amina. Wakati fulani mnakuwa na huruma huruma, lakini pia mkitutisha tunatishika kweli kweli. Akasema huyu ni mtoto wetu. Unaposema maneno hayo yakampata la kumpata. Hawa mashehe wako hawa watakuwepo kipindi hicho. Usifike huko, umefika mbali.
Aliponitetea mashehe wakasema, kumbe we mama ndo unampa kichwa huyu kijana. Sasa wakachukua hatua wanisomee dua. Mzee Omari anasema wallahi nitakapokufa, maneno magumu aliyosema, wallahi nitakapokufa, kwa sababu umeamua kuacha imani hii na ukaenda imani nyingine, nitakapokufa sikuruhusu kushika jeneza langu, na kama utagusa nitajikunja ndani ya jeneza. Nikasema mzee ndo anatoa laana ama ndio nini tena? Ukweli nilifika mbali. Hayo ndio alimfanya Biashura aliye, unaenda wapi mzee Omari, huko umefika mbali. Mashehe wanasema kumbe we mama uko pamoja naye, sasa tutakusomeni nyote visomo vibaya. Azimio la pale wakanambia, kwa sababu umekwenda hatuna tatizo na wewe, lakini elimu ambayo tuliyokupatia, wamenisomesha miaka 7, wana haki ya kulalamika. Somesha Tanzania, nje ya Tanzania, wamenisomesha. Sasa wanasema elimu tuliyokupa kwa miaka 7, tunaomba uchukue elimu yetu utupe ndani ya siku 3, lakini usipotupa ndani ya siku 3 tutaichukua sisi wenyewe kwa mkono wetu. Sasa nikaona wanataka tena kunichinja ama ndio nini tena? Kumbe walitaka kunisomea kisomo kibaya. Wakasoma kweli, wakasoma Arubadiri, wakasoma Muhalila, wakasoma Itikafu. Walichukua mawe jamii ya kokoto hizi ndogo. Kila yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ana majina 99 na yako majina ya kuangamiza. Kwa hiyo kila jina moja walikuwa wanalitaja mara 1000 kwa mawe 99. Sasa jumlisha 1000 mara 99 ngapi utajua mwenyewe. Mimi nimemaliza shule miaka mingi nishasahau, lakini kwenye hela niko vizuri. Na nikitoka hapa nakwenda kulianzisha kwenye shekeli, au msemaji unasemaje? Yule mama leo yupo hayupo? Tutakwenda kumuona. Sasa katika hilo ndipo akasoma. Baada ya kumaliza kisomo wakachukua yale mawe wakaenda kuyazika kwenye makaburi ya Chang'ombe hapo maduka mawili. Kuwa sasa tumezaa, tumelea, tumesomesha, mtoto amekufa, tumefanyaje? Tumezika. Wakasema ndani ya siku 3 nitakuwa nani? Mwenda wazimu wa kuokota makopo. Sasa wakafunga. Wakafunga siku ya Alhamis, wakafunga siku ya Ijumaa, Jumamosi wanahitimisha, na Jumamosi hiyo hiyo sasa na mimi ndo nabatizwa kwenye bahari ya Hindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao wanahitimisha kisomo, mimi nahitimisha kubatizwa. Sasa nini kikatokea? Walisema baada ya siku 3 nitakuwa mwenda wazimu. Sasa mtaani pale ilikuwa balaa. We mama Yahaya, wewe unacheza na Albadili, wewe. We Albadili unazisikia, unaziona, unazisikia. Muhalila unaona, wakatisha na kutisha na kutisha. Mama anakuja kuniambia, mwanangu rudi, Albadili inaua, inatisha. Mimi nikamwambia hapa arudi mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Arudi mtu hapa. Tukasubiri siku ya kwanza imepita salama. Siku ya pili imepita. Ya tatu imepita. Mara wiki, mara mwezi. Leo ni mwaka wa 17.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna cha Arubadiri, hakuna cha Muhalila, hakuna cha itikafu, vyote vimepita juu. Hakuna cha laana wala cha nini. Kwa sababu gani vimepita juu? Ndio leo nakutia moyo. Wito wa leo, jitoe rafiki yangu, acha kuwa na wasiwasi, acha kuogopa. Vimepita juu. Laana imepita juu, kisomo kibaya kimepita juu. Kwa sababu gani vimepita juu? Wewe msomaji, wewe upo, ngoja nitafute kwanza.
Nipo. Nipo.
Fungua Kumbukumbu
La Torati
11:26 inasemaje?
Kumbukumbu 11:26, 11:26, Kumbukumbu la Torati.
26 inasemaje? Naam, rudia tena.
Angalieni, Angalieni,
Angalieni
nawawekea mbele yenu hivi leo
na wawekea mbele yenu hivi leo baraka.
baraka na laana.
Mungu anatuwekea baraka na laana. Tuangalie baraka ni nini, laana ni nini. Maliza msomaji.
Baraka ni hapo mtakapoyasikiliza maagizo ya Bwana.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji endelea.
Ni hapo mtakaposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo.
Naam. Endelea.
Na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkigeuka katika njia niwaagizayo leo.
Na laana. Naam. Sawa. Naam. Basi natosha. Kwa hiyo kumbe mbele yetu kuna baraka na laana. Sasa mzazi anatoa laana ya kimwili, sijui umekaa tumboni, sijui umenyonya maziwa yangu, sasa unaniacha katika imani hii, nakupa laana. Laana hiyo haikupati. Laana hiyo haikupati. Kwa sababu gani haikupati? Methali 26:2 haikupati, isome hiyo.
Mithali
26:2 nasemaje?
26, alafu
Aya ya pili. Laana hiyo haikupati. Kwa sababu gani haikupati? 26:2 Methali anasemaje?
kama shomoro katika kutangatanga kwake, na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu
Naam. Sawa. Naam. Tupe habari. Kadhalika laana isiyo na sababu.
haimpigi mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watasoma mpira unaruka nchi ya goli, wewe unadunda na Yesu. Laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Leo utakapofanya maamuzi watakulaani, watakusema vibaya na kadhalika na kadhalika, lakini Mungu anasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kwa hiyo vitisho vyao usiviogope, vitisho vyao visikutishe. Pale ambapo utakapomwasi Mwenyezi Mungu, hapo kweli Mungu atakuadhibu. Lakini wanasema eti kwa sababu ulinyonya maziwa, sasa ukamata hata kama unaabudu masanamu, ukamata hata kama unaabudu nyota na mwezi, eti kwa sababu ulinyonya maziwa. Wanasema laana hiyo haiwezi kukupata kwa sababu laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Wito wangu katika jioni ya leo, wewe mwana mama, wewe mwana dada, wewe kijana, kama umekutana na hofu ya namna hiyo, leo jitoe, kubali kufanya maamuzi ya kweli.
Amen.
Hata Qur'ani, mashekhe pia, mashekhe wenzangu mliobakia huko pia, msitishe watu. Mtu anapokusudia kufanya maamuzi, basi wewe kwa mujibu wa Qur'ani mpe nafasi, mpe nafasi, usimlazimishe. Kivipi usimlazimishe? Msomaji 2, hebu angalia 156 anasemaje?
Nipo
156 Bakara 56.
2:156 inasema, ambao wapatapo msiba
Naam. Naam. Ndiyo.
husema hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu,
Inna lillahi.
na kwake tutarejea, atatujaza yake,
Endelea. Na kwake tutafanyaje? Hebu rudi 55 inasemaje?
na tutakutieni katika msukosuko wa baadhi ya mambo haya.
Naam. Ukimaliza hapo chini inasema la ikraa fi din. Nadhani ipo katika 154 hapo. La ikraa fi dini. Hakuna kumlazimisha mtu katika dini. Kwa hiyo hata Qur'ani inazungumza usilazimishe mtu katika dini, kwa sababu dini sio chama, dini sio ukoo, dini ni khiari ya mtu. Na hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakuruhusu wewe unaweza ukafanya maamuzi ukaamini dini yoyote unaoitaka. Jioni ya leo kubali kufanya maamuzi ya kweli. Andiko la mwisho 17:5 Yeremia. 5 Yeremia. Baada hapo tukalianzishe, isome hiyo.
17:5 Yeremia inasema,
Naam.
17:5 Yeremia. Wewe unasema niko tayari kubatizwa lakini ninamwogopa fulani. Ninamwogopa fulani, ningejitoa, ninamwogopa fulani. Sikiliza anasemaje?
Yeremia 17:5.
Naam.
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Ndiyo. Rudia tena.
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Nani amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu?
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
Maliza.
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Na moyoni mwake. Basi kama unakubali laana iambatane na wewe, kataa. Ogopa wazazi wako, lakini kinywa chake anasema laana yake itaambatana na wewe. Lakini kama yeye atakukataza wewe ukaambatana na kweli ya Mungu, anasema baraka zake zitaambatana na wewe. Wito wangu, kama ukihitaji baraka zake ziambatane na wewe, kubali kufanya maamuzi ya kweli. Wito wa leo, jitoe, batizwa na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wa hadha, salamu alaikum wa afu minkum. Mungu awabariki. Karibu msomaji, tupatie dua alafu tupishe programu nyingine.
Basi tusimame tuombe. Baba wa mbinguni na Mungu mtakatifu ishie milele zote, katika jioni hii ya leo tunakushukuru kwa wema na neema yako. Neno lako limesikiwa masikioni mwa watoto wako. Naomba siku hii ya leo tupatie nafasi ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya hatima ya maisha yetu. Tubariki tuingiapo, tubariki tutokapo. Mtumishi wako atasimama kunena na kutano hili. Patie tena maneno katika jioni ya leo. Wito utakapotolewa uguse maisha ya watoto wako. Hata hivyo, wapo waliokuja wamekata tamaa, wape tumaini tena. Wapo waliokuja wamechoka, watie nguvu tena. Wapo waliokuja hawaoni mwanga mbele ya njia zao, wapatie mwanga ili wafikie mafanikio yao kiroho na kimwili. Ndivyo tunavyowaombea kwa imani katika jina la Yesu, amin.